Swali nijibu swali.
Sasa mimi nimeanza.
Ah, mimi pia nimekuuliza, mimi sio mpokeaji.
Yaani mimi natujua kwamba sasa umesema kwamba mzungu. Ngoja.
Mtenda utenda, akitendewa wisi kaonewa.
Sawa. Sawa.
Umeniuliza, mimi nimekuuliza.
Tumeona ndugu zako wakifundishwa na wapenzi zao wazungu na wanajua Kiingereza wanafanikiwa Kiingereza.
Sio shida. Kujua maana ya wifi sio ndo kujua Kiingereza.
Sijasema maana, kirefu chake.
Sawa, sio ndo kujua Kiingereza. Mbona vitu vingi vipo? Kwa mfano, kuna maneno mengi sana ambayo hata hatujui maana yake na tunatumia kila siku. Maana TV kwa Kiswahili unaweza kuniambia?
Eh?
TV kwa Kiswahili.
TV kwa Kiswahili.
Au kompyuta kwa Kiswahili unajua maana yake? Inawezekana wewe hujui lakini mimi najua. Inawezekana mimi sijui maana ya wifi, ule kirefu cha wifi, lakini pia wewe pia haujui maana ya Kigamboni.
Unataka kuniambia shemeji ya kufundisha?
Kanifundisha vitu vingi najua.
Sasa hicho vivyo vitu vya kufundisha. Basi ongea Kiingereza.
Sio shida, basi naongea Kichina.
Ah, umesema Kiingereza, shemeji kafundisha.
Najua, kwani lazima kila mtu muhakikishie kwamba najua?
Hapo hapo kwenye Kiingereza tumeona Harmonize akisema kwamba ifike time kwamba wasanii wa Kibongo inabidi waimbe kwa Kiingereza kwa sababu muziki wetu unabidi ufike mbali. Pengine hichi kitu kwako unakionaje?
Ah, sahihi kwa upande wake. Si yeye anasema na mashabiki zake. Sahihi kwa upande wake, lakini sio lazima kila mtu aimbe Kiingereza. Kwa sababu tunaona kuna watu duniani wamekuwa maarufu na waimbi Kiingereza. Wa Nigeria wenzetu wanaimba Kiingereza lakini wanachanganya na lugha yao. Kwa hiyo mimi nadhani na wanakuwa maarufu.
Wanakuwa maarufu.
Mimi nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi angesema kwamba watu waimbe Kiingereza lakini pia watumie na Kiswahili kwenye nyimbo zao za Kiingereza. Ingekuwa bora zaidi kwa sababu tungekitangaza Kiswahili chetu lakini pia tungetangaza Utanzania wetu, kwa sababu mtu anaposikiza lugha ya kigeni asipojua atauliza lugha ni ya wapi? Tanzania, Tanzania bwana kuna nani? Ah, kuna Harmonize. Ah, kuna fulani, kuna fulani na fulani. Kwa hiyo nadhani ingekuwa bora angesema hivyo. Lakini kama amesema hivyo yeye ni bora. Kwa sababu kila mtu sana mafikirio yake bwana. Iko sawa.
Mimi naamini kwamba kwa sababu shemeji yupo mzungu, lazima tuimbe Kiingereza.
Ah, kuimba Kiingereza mwenyewe anapenda niimbe Kiswahili.
Eh.
Anapenda niimbe sana.
Anajua Kiswahili.
Sina mfundisha kaka.
Sasa yeye anakufundisha Kiswahili, wewe unamfundisha Kiswahili kwani wewe ukani Kiingereza sijue?
Ah, mimi najua Kiingereza. Yaani kaka mzungu nilimpataje kaka? Sijui Kiingereza nilimpataje? Kama najua Kiingereza kaka.
How do you feel?
Sasa hivi vitu vya kuniuliza jamani. Ah, jamani sasa hivi ya. Sasa hivi sio vitu vya kuulizana.
No, sisi tunataka tufahamu kwamba ngoja.
Jamani, hivi sio vitu vya kuulizana kwa sababu sasa hilo swali mtoto kindergarten tunamuuliza anajua.
Sijibu.
Kwa mimi sijui.
How do you feel?
Sio kwamba kitu sikijui, yani unauliza hilo swali. Sasa hii ni fedhea. Mimi nitakuwa sijui maana yake.
Si ndio jibu.
Subiri. Sasa hivi unanitazama. How do you feel? Andika kwenye comment hapo chini. Subiri uone comment za watu.
Mimi nataka wewe.
Subiri, subiri uone comment za watu. How do you feel? Unaona comment za watu wanajibu. Kuna comment pale watu wanajibu. Maana yake kwamba kitu ambacho kinajulikana. Eti sasa unauliza eti jina langu nani?
We.
Sasa mimi najua mpaka Kijerumani kaka.
Okay, tuongee Kijerumani.
Fresh najua.
Ongea.
Sasa vitu vidogo, mfano Kijerumani nasema ich bin glücklich, ich bin müde, ich bin HAMIS BSS. Hivyo ni Kijerumani. Anayejua, unaona watu wanasema kwamba mwana shida sasa hapo.
Ishi na nani?
Umeona kwa mimi najua Kijerumani wewe hujui? Na dunia iko hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani mzungu wangu mimi nampenda sana na watu tu waache kumzungumzia vibaya kwa sababu tumeona kwenye mitandao ya kijamii watu wanamzungumzia vibaya, wanamwataki kwa maneno. Na sio kwamba siyaoni au yeye hayaoni, anauliza maana yake nini ya? Au amesema maana yake eti wewe hivi. Kwa hiyo watu waache kumzungumzia vibaya na nampenda, lakini pia mimi naamini kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Yaani mti hauzai huwezi kupiga mawe, labda si unataka nini? Kwa mtu wenye matunda ndio unapigwa mawe. Kwa mnadhani nyumbani unamjua.
Na nyumbani ushampeleka? Mama kasemaje?
Aseme nini mama yangu mzungu tena? Maokoto yanapatikana?
Madola kama yote.
Maokoto, sasa aseme nini? Mama mimi tulia kwanza. Tulia.
Mama mimi situlia.
Tulia tuondoke mjini.
Ukazungusha Kigamboni nzima.
Oya, uko mzima unamjua. Yaani hapa sasa hivi hapa ni kuongeza tu dawa miti shamba zaidi, dua nyingi, maji mengi, karanga nyingi, matizi mengi, kula vizuri, kulala kwa muda mwafaka. Basi.
Hivi kati ya H Baba, Mwijaku, Baba Levo, mtu gani ambaye mkubali kati yao?
Ah, mimi nawakubali wote.
Kabisa.
Wote.
Pale uone mtoto anazingua.
Hawazingue. Unajua ndio maisha yao. Unajua kila mtu anasema kwamba anajiweka, yani akae yeye watu wamuone katika muonekano wao. Unajua sasa tasnia inachotaka kwenye tasnia kila mtu anatengeneza muonekano wake. Kuna mtu muonekano wake anaonekana muuni muuni, muonekano wake mwingine mstaarabu mstaarabu, mwingine muonekano wake hivi hivi. Kwa hiyo kila mtu ana muonekano wake. Na ukibadilika kwenye muonekano watu wakuseme. Kama mimi, wewe ulikuwa shehe, ulikuwa vile, ulikuwa vile.
Kwa hiyo H Baba mimi nampenda, H Baba ni rafiki yangu, ni brother yangu sana ambaye nishapata bahati mara kadhaa kukutana naye. Ni mtu ambaye anakaa, anapiga story naye, anaongea vizuri, mstaarabu. Pia Mwijaku tulishakutana naye, mtu mzuri sana. Baba Levo sijawahi kumuona, lakini naamini pia ni mtu poa sana.
Na labda pengine wakakushauri kitu kimoja ama kwa namna nyingine labda wanaweza kukushika mkono, washakwambia watakushika mkono Hamisi.
Mimi nawapenda kwa sababu kila kitu kina muda, yaani muda utakapofika basi kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli. Ila inabidi tu uimbe Kiingereza hapa.
Kwamba Kiingereza jamani sio lazima, mimi ni Mtanzania. Lazima nikitambulishe au nikisambaze cha kwangu. Kiingereza mimi si cha kwangu kaka. Mzungu akiniacha nikiambia wapi Kiingereza?
Ndugu yako Ibraah sasa hivi anaimba Kiingereza.
Wapi ulisikia?
Ngoma yake usikie.
Nitajie nyimbo yake iliimba Kiingereza mwanzo mwisho.
Fuatilia. Kumbe unaonekana unafuatilia.
Sasa kumbe nyinyi, haya nitajie nyimbo yake ambayo Kiingereza mwanzo mwisho. Tajie, watu wanakusikiliza kule. Ndugu mtangazaji, nitajie.
Wewe kabisa hujui nyimbo za Ibraah imba Kiingereza?
Hakuna nyimbo yake aliyoimba Kiingereza mwanzo mwisho.
Kabisa.
Hakuna. Iko wapi?
Sasa sisi tutakuwekea fuoni.
Niwekee Kiingereza mwanzo mwisho, yani mwanzo mwisho.
So mwanzo mwisho.
Sasa umesema mwanzo mwisho, hata mimi pia naimba.
Sasa ya tuone tuimbie.
Nimeimba kwenye maji ya shingo.
Tu ndio imbe hapa tukusikie.
Maji mwesi, pale ni wewe, nasemaje pale? Kama nikikosa tulale bila kula baby, mimi nawe kila siku mandondo dona la kupima. Mimi nawe na wasikurushero mambo ya tatiki wait. Mimi nawe ni kweli nakupenda mama nisubiri please. Mimi na wewe mambo ya tatiki wait, ni Kiingereza hicho.
Wait kidogo tu.
Wait, ni nini hicho? Kiingereza.
Pale labda msingo maneno mwanzo mwisho Kiingereza katikati, labda verse ya kwanza Kiingereza, verse ya pili Kiswahili.
Hamna shida, ni lugha tu. Si mtu akitaka anaongea, mtu akitaka anaimba, hamna shida.
Okay, pengine labda tungesikia neno lako mwisho Hamisi.
Kwanza mimi nawapenda sana, lakini pia asanteni sana kwa interview yenu. Mmenisema kuhusu Kiingereza, lakini Kiingereza mimi najua. Yaani niwaambie tu kama Kiingereza najua, na mpenzi wangu mzungu ananifundisha vizuri, na watu kwamba wajue kwamba mimi hainiumi, watu wananitukana sana hainiumi. Lakini zaidi kwamba nimetoa nyimbo yangu mpya na madai. Yaani hiyo ndio cha mwisho kwenye interview zote. Wanauliza cha mwisho. Sasa haya sasa nimetoa nyimbo yangu mpya na madai. Mkaisikilize, mkasubscribe huko YouTube na mitandao mingine yote ya kijamii, mnifollow Instagram Hamisi wa BSS, muendelee kunitukana na wapenda sana.